Huko Brussels ambako ni makao makuu ya Umoja wa Ulaya, mawaziri wa mambo ya nje wa umoja huo wamepitisha vikwazo vipya kuiadhibu Urusi kwa ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu. Mkutano huo pia unajadili suala la mzozo wa Gaza katika wakati mataifa matatu ya Ulaya yanajiandaa kesho kuitambua rasmi Palestina kama dola kamili. Juma na maelezo zaidi na Saumu Njama.
Mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya wanakutana mjini Brussels ili kujadili yanayoendelea katika vita nchini Ukraine na Gaza pamoja na uchaguzi ujao wa Venezuela na kile kinachojulikana kama sheria mpya ya mawakala wa kigeni ya Georgia. Kulingana na wanadiplomasia waliohudhuria mkutano huo, vikwazo vipya vimeafikiwa dhidi ya Urusi kufuatia kifo cha kiongozi wa upinzani Alexei Navalny na vinalenga watu binafsi na mashirika yanayohusika na ukandamizaji wa upinzani. Vinajumuisha adhabu mbalimbali, haswa marufuku ya kuingia katika mataifa ya Umoja wa Ulaya na kusitishwa kwa mali zilizo ndani ya jumuiya hiyo. Miongoni mwa mambo mengine, viongozi hao watajadili pia matumizi ya faida kutoka kwa mali ya Urusi iliyohifadhiwa ndani ya Umoja wa Ulaya kununua vifaa zaidi kwa ajili ya msaada wa kigeni kwa Ukraine. Mada nyingine za majadiliano ni hali ya wasiwasi Mashariki ya Kati, hasa vita vya Gaza. Mawaziri hao wanapanga kufanya mazungumzo yasiyo rasmi na wenzao kutoka Saudi Arabia, Jordan, Misri, Umoja wa Falme za Kiarabu, Qatar pamoja na katibu mkuu wa Jumuiya ya Mataifa ya Kiarabu. Kuhusu Venezuela, mkutano huo unalenga kujadili iwapo watatuma waangalizi wa Umoja wa Ulaya wakati wa uchaguzi wa rais unaotarajiwa kufanyika Julai 28. Viongozi hao pia watajadili kwa undani sheria ya Georgia inayohitaji mashirika yanayofadhiliwa kigeni kusajiliwa kama mawakala wa kigeni, hatua ambayo mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell alisema dhamira na maudhui yake hayawiani na kanuni na maadili ya msingi ya umoja huo. Wakati huo huo, Borrell aliunga mkono kikamilifu mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita ICC ambayo mwendesha mashtaka wake mkuu anatafuta hati ya kukamatwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu pamoja na viongozi wa Hamas.
We have to respect the work
Tunapaswa kuheshimu kazi ya taasisi hii na kuruhusu mahakama bila vitisho kuamua wanafikiri nini kuhusu mpango huu wa mwendesha mashtaka. Kwa bahati mbaya sivyo ilivyo. Mwendesha mashtaka na mahakama wametishwa vikali na kulaumiwa kwa chuki dhidi ya Wayahudi, kama kawaida kwa mtu yeyote anayefanya kitu ambacho serikali ya Netanyahu haipendi. Nadhani madai ya chuki dhidi ya Wayahudi kwa mwendesha mashtaka wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu hayakubaliki kabisa.
on these occasions.
Haya yanajiri wakati uhusiano kati ya Umoja wa Ulaya na Israel ukionekana kusuasua siku moja kabla ya kutambuliwa kidiplomasia kwa dola la Palestina kama taifa na nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya, Ireland na Uhispania. Norway isiyo mwanachama wa umoja huo pia imepanga kutangaza hatua kama hiyo kesho Jumanne.
Huyo ni Saumu Njama. Msikilizaji, kama ulivyosikia, mahusiano kati ya Umoja wa Ulaya na Israel yanaonyesha kuchukua mwelekeo mwingine, umoja huo ukionekana kuikosoa kwa maneno makali Israel ambayo kwa muda mrefu imekuwa mshirika wake katika Mashariki ya Kati. Na kama ulivyosikia kwenye ripoti yake Saumu Njama, mkuu wa sera za nje wa umoja huo Josep Borrell amekosoa kauli ya Israel iliyomtuhumu mwendesha mashtaka wa mahakama ya jinai ya ICC Karim Khan kwamba ni mtu anaendesha chuki dhidi ya Wayahudi. Nimezungumza basi na mchambuzi wa siasa za kimataifa Ahmed Rajab juu ya kubadilika huko kwa msimamo wa nchi za Ulaya kuelekea Israel na kumuuliza imetokana na nini?
Mimi ninavyoona ni kwamba serikali za Ulaya ya Magharibi na vile vile Umoja wa Ulaya zimeona kwamba zinahitajika hivi sasa kufuata hisia na maoni ya wananchi ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakipinga mashambulizi ya Israel katika Gaza, hasa kutokana na mauaji ya maelfu ya wakazi wa huko na vile vile hali zinazozidi kudidimia za haki za binadamu. Kwa hivyo nafikiri miezi yote hii sasa tangu Oktoba mpaka sasa na kama iliyoangukia Gaza ndiyo iliyozifanya nchi hizi zianze sasa kuchukua msimamo ambao usingelifikiriwa kabla, kwa vile ni nchi na zilizokuwa zikiunga mkono Israel Moja kwa moja.
Sauti ambayo inasikika kutoka Brussels ni sauti inayowakilisha Umoja wa Ulaya kwa ujumla wake. Tumemsikia mkuu wa sera za Umoja wa Ulaya Josep Borrell akisema kwamba ikiwa mahakama ya ICC itatoa waranti wa kukamatwa Netanyahu, bila shaka umoja huo utabidi uzingatie na kuheshimu uamuzi uliotolewa na ICC. Sauti hizi zinazotoka Umoja wa Ulaya unadhani zinaweza kubadili chochote katika msimamo uliopo hivi sasa wa Marekani kuelekea Israel?
Pengine, ingawa ni vigumu, kwa sababu Marekani ingawa imekuwa ikitahadharisha Israeli vile vile, lakini kwa upande mwingine inaonekana kwamba inaiunga mkono kwa sababu haikuchukua hatua zinazohitajika za kuikataza Israel isifanye inayoyafanya, na inavyoonyesha kwamba uchaguzi wa urais unaokuja nchini humo Marekani umechangia pakubwa katika kumfanya Rais Biden awe na msimamo usioeleweka kuhusika na sera za serikali yake juu ya Israel. Kwa hivyo zinaweza nchi hizo zikaishawishi kwa namna fulani Marekani na vile vile Uingereza, kwa sababu nchi hizi mbili zimekuwa kama zina ukaidi wa kutoishambulia Israel kwa vyovyote vile.
Uhispania inapendekeza kwamba iwekwe hatua ya kuchukuliwa vikwazo Israel. Unadhani hili lina uwezekano wa kufanyika?
Upo uwezekano na ni hatua murwa ikiwa itachukuliwa, kwa sababu hapo ndipo Israeli itapo ihisi ule maumivu ya kuwekewa vikwazo. Hili hiyo ni hatua sio tu ya vikwazo vya uchumi, lakini zaidi vikwazo vya kuuziwa silaha, na hapo ndipo Marekani inapoingia kati, kwa sababu Marekani ndio yenye kuipa silaha nyingi Israel.
Ukitazama ndani ya kipindi kifupi kabisa, Ahmed Rajab, ICJ ilitaka Israel isitishe mashambulizi Rafah, na vile vile mataifa kadhaa ya Ulaya yataitambua rasmi Palestina kama dola huru. Haya ni matukio makubwa sana ndani ya kipindi kifupi kabisa dhidi ya Israel. Kuna wanaotafsiri kwamba inaonyesha ushawishi wa Israel kwa washirika wake wa Ulaya umekwisha. Wewe unatafsiri hivyo?
Ushawishi umepungua, lakini sidhani kwamba umetoweka kabisa, kwa sababu bado kuna nchi za magharibi ambazo zinaendelea kuiunga mkono Israel.
Nam, huyo ni Ahmed Rajab, mchambuzi wa siasa za kimataifa, kama alivyozungumza nasi muda mfupi uliopita.
DW tunavuma kwa kishindo.